Tumesema kwamba idea ambayo iko kwenye conscious mind ndio ambayo inakuwa ina dominate kwa asilimia kubwa, na ndio maana watu wengi wanasema kwamba aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea. Lakini wewe kwa sababu unasikiliza video yetu umeondoka katika fungu la ujinga, kwa sababu ujinga ni mtu ambaye asiyependa kujifunza. Wewe mpaka umefika kwenye hatua ya kusikiliza video yetu, ina maana wewe ni mtu ambaye unapenda kujifunza na haupo kwenye kundi la ujinga. Kwa kama ambavyo tumesema ya kwamba ikisha dominate kwenye conscious mind, it goes to the next stage. Lakini ili uweze kwenda kwenye next stage inatakiwa ikizi sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni repetition. Kitu ambacho unakiwaza kila siku, kitu ambacho unakiwaza mara kwa mara kinakuwa kimequalify kuweza kwenda next stage. Lakini pia expectation, kitu ambacho unakuwa una expectation kwa asilimia kubwa sana, unakuwa unakitarajia, unakuwa unakiwekea matarajio makubwa sana, kinakuwa kimekizi pia. Lakini idea yoyote pia ambayo unaifanya au unaiwaza ukiwa na faith, kwa maana ya kuwa na imani nacho, au kwa maana kuwa na imani na idea yako, labda unakuwa na imani na idea yako ya biashara, au unakuwa na imani na kwamba utaolewa au utaoa mtu fulani, basi hiko ndicho ambacho kinakuwa kimequalify. Kwa sifa hizi tatu, your idea inakuwa imequalify kuingia kwenye thought activity. Na kumbuka tumesema ya kwamba thought activity ina base kwenye your subconscious mind. This is very interesting. Na kwenye subconscious mind ndio kila kitu huwa kinatokea kwenye subconscious mind. Kumbuka tukizungumza thinking tunamaanisha kama vile unawaza kwenda kula chips. Kwa maana hiyo ni thinking process, unawaza wapi uende kula chips. Huo ni mfano mzuri ambao unaweza kukusaidia. Lakini tukisema kwamba ni thought activity, ni kwamba zoezi la kula chips ndio linatokea. Unapokula chips ni matokeo ya wewe kufikiria chips. Lakini sasa kitu kibaya ni kwamba wewe una uwezo wa kuwaza tu kwamba nataka kula chips, lakini hauna uwezo wa kuamua kula chips. Anayeamua kula chips ni ile idea ambayo ipo kwenye subconscious mind. Na ndio maana kwa watu ambao wanaanza diet, kwa mfano mzuri, wanaweza kusema kwamba sasa hivi nataka nile matunda. Kwenye conscious mind wanasema kwamba nataka nile matunda, lakini kwenye subconscious mind chakula kinachotambulika ni chips. Kwa hiyo matokeo yake unapanga diet ya kula matunda, lakini unaishia kula chips. Kwa sababu gani? Kinachofanyiwa kazi kwenye maisha yako sio kilichopo kwenye conscious mind. Vinginevyo tungekuwa na maendeleo makubwa katika nchi yetu, kwa sababu tuna wasomi wengi. Lakini kumbuka tumesema ya kwamba conscious mind ni educated mind. Kwa hiyo wasomi wetu wengi sana wameenda shuleni kuelimisha conscious mind, alafu subconscious mind zao hazina kitu. Kwa hiyo ndo maana utendaji katika maisha haubadiliki, kwa sababu kinacholeta utendaji sio kilichopo kwenye conscious mind, bali kile ambacho kipo kwenye subconscious mind. Kwa hiyo kiujumla, wazo lako linapoingia kwenye subconscious mind linatengenezewa wigo. Na unajua ni nini? This is very interesting. Najua ushawahi kusikia watu wanazungumza kuhusiana na habari za moyo. Wadada mnatumia sana hili jambo, umeniumiza moyo wangu. Wakaka pia tunatumia na kupenda kwa moyo wangu wote. Lakini pia hata maandiko pia yamezungumza ya kwamba awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ushawahi kujiuliza huu moyo ni kitu gani? Watu wengi hawakuwahi kufahamu ya kwamba huu moyo umebeba majukumu makubwa sana juu ya maisha yako. Wengi wanafananisha na wakizungumza wanasema moyo wangu unaniuma. Je, huo moyo ambao unazungumzwa unaonekana kwamba ni kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu, ni moyo huu? Endelea kutufuatilia utajua ni moyo gani.